Naitwa Apostle Johaness John, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina mada nzuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako, na leo nataka nikufundishe vifungu vikuu vitatu ambavyo vitafungua utajiri wa kimungu kwenye maisha yako, nguvu ya kumiliki na kutawala, lakini pia nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbuka kwenye maisha yetu ya hapa duniani, usipoweza kujua vifungu vya Biblia ambavyo vinakupa maelekezo juu ya kitu fulani, basi utachelewa kupata yale matokeo ya kimungu kwa sababu ya kutofahamu. Nami leo nataka nikusomee kwanza Mwanzo 1:28, Luka 10:19 na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mwanzo 1:28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapa Mungu ana maana gani? Mungu anakuambia kwamba amekupa mamlaka, amekupa unabii juu ya maisha yako kwamba utazaa, utaongezeka, lakini pia utabarikiwa, kwamba kwa kila kitu utakachokifanya kitabarikiwa. Na sio tu kubarikiwa, bali utaijaza nchi, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye uzao, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uchumi. Lakini pia utafanya mataifa yote watiishwe mbele yako, ina maana utakuwa na kibali cha hali ya juu. Lakini pia utatawala samaki wa baharini, kila chochote cha uchumi cha baharini utakitawala, cha angani chochote utakitawala, na kila kiumbe. Ina maana utaweza kuwa ni kiumbe serikalini, utaweza kuongoza kila mahali. Ina maana kila kiumbe, hata mwanadamu atakuwa chini yako. Kwa ni mara ngapi umeweza kuijua unabii wa Mungu kama huu ndani ya maisha yako? Ni mara ngapi ulitaka kufanya kitu cha maana zae ghafla tu ukazidi kukata tamaa na kuchoka? Ni muda sasa wa kutoogopa. Anza kufanya chochote na kupa uhakika Mungu atafungua milango kwa ajili yako. Lakini pia nataka tusome kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, tuone Mungu anakutabiria nini. Mungu anasema hivi kwamba tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nami natamka leo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ameshatoa nguvu kwa ajili yako ambayo itakanyaga nyoka na nge na nguvu zozote za adui, hakuna zitakazo kudhuru wala kushinda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto wako huyu amepewa mamlaka na anaenda kanyaga nyoka, anaenda kanyaga nge, anaenda kanyaga milango yote ya adui, na hakuna chochote kile kitakachomdhuru katika jina la Yesu Kristo. Kokote kule wewe tamka Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naenda kukanyaga nge, naenda kanyaga nyoka, naenda kanyaga nguvu zote za adui, hazitonishinda, hazitoshinda familia yangu katika jina la Yesu Kristo, na hakuna kitakachonidhuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Nataka pia usome tumalizie Mathayo, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nami natamka leo Mungu anaenda kumwaga nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Dakika hii Mungu amesha kufungua, Roho Mtakatifu amesha kujaa. Unaenda kupata nguvu kwenye biashara, nguvu za kumwabudu Mungu, nguvu kwenye kazi. Utapata hekima na maarifa ya hali ya juu, utafanikiwa na kustawi kwa hali ya juu, utakuwa na hekima ya hali ya juu, na Mungu wa mbinguni atazidi kukutumia kwa viwango vingine. Mimi nimeshaona ameshafanya jambo kwenye maisha yako. Usiogope jambo lolote, kwa kuwa Mungu ameshakupatia nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Shalom, shalom watu wa Mungu. Wewe amini tu, Mungu ameshagusa maisha yako na ameshabadili historia ya maisha yako kwa utabiri wa vifungu hivi vitatu vya Biblia. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom, I love you. Be a shining star. Thank you.